Mwenyekiti wa Baraza la Madiwani Baraza la Mji Wete, Zulfa Abdalla Saidi, amesema kukamilika kwa soko la Mtemani wilaya ya Wete itasaidia kupunguza changamoto mbalimbali za kijamii zinazowakabili wananchi wanaoishi maeneo hayo. Ameyasema hayo wakati wa ziara yake ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa kupitia ofisi ya Baraza la Mji Wete. Amesema kuwa madiwani wa Baraza la Mji Wete wameamua kwa makusudi kupitisha mradi huo ambao utaweza kuondosha kero kwa wauzaji wa samaki wadogo wadogo ambao wanauza samaki mitaani pamoja na wananchi kijumla.
Nawapongeza sana madiwani wangu wa wilaya ya Wete kwa kukubali kupitisha mradi huu ambao utaondosha kero kwa wananchi, utaondosha kero kwa wauzaji wa samaki wadogo wadogo wanaopita wakitembeza barabarani. Naomba sana wachuuzi walitumie hili soko na wajasiriamali wadogo wadogo wa mboga watakaokuwepo hapa wote walitumie na walitumie kwa hali nzuri na hali nadhifu.
Naye mkurugenzi wa Baraza la Mji Wete Salma Abu Hamadi amesema kuwa wamepitisha fedha hizo kwa ajili ya ujenzi wa soko la Mtemani ambao utagharimu shilingi milioni 51 na laki 2. Hivyo ni matarajio yao kuwa baada ya wiki 7 ujenzi huo utakuwa umekamilika na kuanza kutumika kama ilivyopangwa.
Tulipitisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa soko hili la Mtemani. Nadhani kwa hatua ya awali wananchi pamoja na nyinyi waheshimiwa madiwani tulikuwa tunaiona hali halisi ya ujenzi huu. Ujenzi huu kama bajeti ambazo zimepita utagharimu jumla milioni 51 na laki 2 na utakamilika baada ya wiki 7. Miradi inayojengwa kwenye maeneo yetu tuhakikishe una ubora ambao unapatikana. Kwa hiyo kila hatua ambayo ujenzi huu unafanyika, mainjinia wetu wanafika kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekubaliana ndicho ambacho kinafanyika.
Kwa upande wake, diwani ya wadi ya Jadida Hamisi Hamadi ametoa shukrani kwa mafundi wa ujenzi huo kwa kufanya kazi zao kwa uadilifu na kusema kuwa baada ya kukamilika kwa ujenzi huo atahakikisha anawashauri wananchi kulitumia soko hilo kwa uangalifu ili liweze kudumu kwa muda mrefu.
Niwashukuru mafundi wetu watufanyie kazi kwa uadilifu kabisa. Vile vile ningewaomba hii kazi imetolewa kwa muda, nafikiria naomba huu muda ukifikia tukabidhiwe hii kazi. Kwa hiyo nitawasisitiza sana wananchi wangu waweze kufika hapa, walitumie soko hili kama ni lao wao wananchi wa hapa.